Ulisoma ukaishia kidato cha ngapi wewe? Okay. Sasa Mungu alichokuwa amekuandalia ni masuala ya udaktari, masuala ya hospitali. Ukuwahi kuwa na ndoto katika ukuaji wako hiyo?
Napenda sana.
Ulikuwa unapenda sana hicho kitu.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho nakiona hata kwenye familia mbali sana. Lakini baadaye kilikuja kikakata kwenye kizazi cha babu kama wawili, alafu kuja kwa baba ambaye baba amemzaa baba yako. Unaona, kwa hiyo ukifuatilia hiki kitu nilichokuambia utakuja kukiona. Maana kinakiona mbali sana, yaani ni kitu ambacho kiko mbali. Kuna neno katika Biblia inasema na kuona lakini si karibu, na kutazama lakini si sasa. Unaona sasa hiyo kitu, kwa hiyo ni kitu kimeanzia mbali. Sasa ni kitu ambacho kilikuwa ni kiu yako, lakini kuna watu walihusika fulani. Nadhani kesho ukipata nafasi, kwa sababu kuna mister, tutaongea pia mengi. Mungu atakushangaza mengi sana. Baba anaruhusu baraka juu ya dada huyu, mrudishie furaha, amani, mafanikio. Ndoto iliyouawa isife tena. 1, 2, 3. Achia maisha yake sasa. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Achia huduma yao. Achia maisha yao. Achia huduma yake. Dada huyu ana huduma kubwa ya kimataifa ya kuonekana kila mahali. Achia. Achia, achia. Achia huduma yao. Achia. Huduma yako wapi? Iko wapi huduma yao? Iko wapi maisha yao? Viko wapi? Achia vyote. Uliyembeba akiwa binti mdogo huyo, kazima nyota yake, kazima ndoto yake, achia. Naongeza moto. Naongeza moto. Puka moto mkali. Aha. Aha, jivu ndani yake. Maisha yake yako wapi? Nyota yake imezika wapi? Vitu vyake viko wapi? Acha kunguruma nguruma. Tamka, mmeweka wapi vitu vyake? Maisha yako wapi? Maisha yako wapi? Haya, rudisha vitu vyao vyote. Rudisha ndoto zake zote. Rudisha hatua zake. Mlimnyang'anya hatua, naziona kwenye mazahabu, kwenye migodi, hatua nazitoa kwenye shimo hilo. Nazitoa kwenye hilo shimo. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Mliyezika miguu yake. Akasema hatapiga hatua yoyote. Achia hizo hatua zake. Achia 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 kila kitu. Achia kila kitu. Huduma kubwa ya uombaji mlioifunga. Mliosema kiomba ataishia kwenye paa. Ataweza kuvunja mipaka. Ataweza kuvuka. Mmemdhibiti? Leo anaachiliwa. Amekuja kwa prophet anaachiliwa. Ninayo mastaki ya kufungua kila kitu. Ninayofungua kufungulia kila kitu. Nafunga yaliyofungwa yote. Naweza kufungua yaliyofungwa yote. Haya, achia sasa. Achia yote. Achia sauti yake. Achia nafsi yake. Achia uwezo wake. Naruhusu moto upite. Achia kila kitu. Jivune ndani yake, mwachie kila kitu. Mrudishie kila kitu. Rudisha kila kitu. Rudisha kila kitu. Yes. Mnanicheki? Mimi ni prophet. Nimepewa nguvu ya kutokushindwa jambo lolote duniani na mbinguni. Sasa 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Yes. Tayari hiyo imeandikwa, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Jesus, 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 Jesus. Kata connection. Kata connection. Hamwezi simama tena. Anguka chini, imeandikwa kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Kuanzia sasa, salimisha ndoto yake, salimisha huduma yake, salimisha baraka zake. Kuanzia sasa, anguka chini na kufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu kwa miguu yako. Sawa, Mungu anakupenda. Umesema unaitwa nani? Na Brandina.
Brandina.
Una kitu cha tofauti sana.
Simama sana na umebahatika kuwa na mume mzuri sasa. Yaani ni watu wawili wamekutana special. Alafu wakiweza kujijua wakakaa vizuri na wakapata mtu wa kuwalea, watafika mbali sana. Sawa? Na iona kesho yako nzuri, naona baraka zako nzuri, alafu naona hatua mpya. Uliwahi kuona unakuwa saa nyingine mtu akikosea unakuwa na hasira, unatamani umkate mchana chana. Sana sana hiyo kitu. Sasa ni spirit ambayo ishinde ndio anayoitumia kuletea udhaifu ndani yako. Sawa. Kwa hiyo shinda roho ya hasira ambayo alikutengenezea ili kusababisha kulimit, kwa sababu ulimwengu wa roho amekuwekea uchungu. Kwa sababu uchungu aliokuwekea, maumivu aliyokuwekea, kuna wakati ukiyafikiria afu kuona na mtu anakuuzi, unatamani ulipe kisasi kwake. Sasa tua huo mzigo, afu ndani ya moyo wako Mungu aweke maombi, aweke ibada, na baada ya kuweka ibada uanze kuomba vitu vinafanyika kwenye familia. Uanze kuwa ni watu ambao mnapiga hatua zaidi ya hii mlionayo na mume wako. Barikiwe sana, baraka ziwe juu yako.